Akipatia basi lazima uyachukue yale mazuri ambayo yamesababisha yeye kufanya hivyo vizuri, na wewe kama umeteleza, basi inabidi ujiangalie wapi tatizo, nini shida, ili uweze kufanya vizuri msimu ambao unafuata. Na huku yakijiri mambo haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi huku Tanzania, kule Afrika Kusini, Anuari Binde, nini kinaendelea kuelekea mchezo wa marejeano?
Marumo wameanza kujiandaa na inaonekana mchezo huu wanautaka.
Wanautaka tena, wanautaka sana, zaidi ya sana.
Wanautaka kabisa kabisa. Na unajua kwa nini wanautaka sana?
Ndio
Wameweka kiingilio miguu yako.
miguu yako tu.
Mchezo unaofuatia wa tarehe 17 dhidi ya Yanga Africa pale kwa Madiba, kiingilio ni miguu yako, kiingilio bure bure.
No. Ndio bure wanautaka.
Wanautaka huu mchezo na wanataka sapoti kubwa ya mashabiki wao.
Hata kocha pia Kerry alipongeza jana ni ile vibe ambayo inaonyeshwa na mashabiki.
Ndiyo.
Ndio
Na hii ni alert kwa Yanga.
kabisa.
Yes, kwamba huko mnakoenda ni vita kubwa ya kwenda kupigana dakika 90. Dakika 90 za kwanza hapa zimeisha.
Ndio.
Dakika 90 za kule ni mpya kabisa. Inawezekana ukaonekana mtoji wa goli mbili ni mkubwa sana na kiuhalisia kwenye makaratasi ni mkubwa sana.
Yeah. Yeah.
Lakini wanaweza pia wakapigana wakazipata. Kwa hiyo ni jinsi gani Nabi ambavyo ataenda kufunga duka kama sifa kubwa ambayo amekuwa nayo msimu huu katika michuano hii ya CAF Confederation Cup, baada ya kufunga duka katika michezo mingi, michezo 9 Yanga wamefunga duka mara 6, michezo clean sheet 6 na mataifa tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapo unaongea Waarabu, unaongea Kongo, unaongea yani Afrika ni kote, kaskazini, magharibi, mashariki, kusini, kote Yanga wameweza kufunga duka na wameweza. Kwa hiyo mimi naamini kwa mipango ya Nabi na kwa goli mbili alizonazo, Nabi ni mzuri sana kwenye kusoma mchezo, lakini wasitarajie mchezo rahisi, kwa sababu kama tunaanza kuona hype hii kwenye kuingia bure, kuwafanya kuwa motivate wachezaji wao waweze kupigana, kushangilia kwa wingi, kujaza uwanja.
Yeah.
Kwa Yanga hata kama watatumia uwanja gani, lakini vibe hilo nadhani Yanga walishazoea mpaka sasa.
Yeah. Yeah.
Uwanja Mkapa unajaa pia, kelele zinapigwa. Kwa hiyo hata kama zitakuwa against, sidhani kama itawatoa sana mchezoni.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku ukianza kuona viashiria kama hivi, tiketi bure, watu wameanza hivi, Keli alivyoongea kwamba tutengeneze nafasi na sisi uwanja wa nyumbani tuutumie, vitu kama hivyo vinaonyesha ugumu wa mechi inayokuja.
Yeah. Yeah. Sawa, Charles Abel, kwako tukiwa tunaelekea mchezo huu lazima tukumbushane, na lengo zaidi ni wananchi Yanga kwenda kufanya vizuri zaidi. Kwako mpaka hivi sasa huu mchezo wa marudiano umeuweka katika uzani gani kwa timu zote mbili, Yanga kutoboa ama Marumo kutoboa?
Sidhani kama Marumo atakuwa na kipya dhidi ya Yanga.
Okay.
Unajua nimewatazama Marumo katika mchezo ulioisha na ambao walipoteza 2-2, lakini pia nimetazama hata mechi ambazo zimepita kabla ya hiyo.
Yeah. Yeah.
Marumo ni timu ambayo inaweza kweli kufunga. Yaani katika hilo sidhani kama kuna mtu anaweza akalipinga.
Yeah, takwimu zinawabeba.
Na hata ukiangalia katika mchezo dhidi ya Yanga walitengeneza nafasi nyingi za hatari za wazi.
Yeah, yeah.
Yes, ndio.
Lakini pia ni timu ambayo safu yake ya ulinzi imekuwa inaruhusu na mabao.
Yeah.
Na hata ukitazama mchezo uliopita Yanga alikuwa na uwezo wa kupata hata goli 5 pia.
Yeah, yeah.
Yaani ni timu ambayo organization yake kwenye counter attack sio nzuri.
Yeah.
Na safu yake ya ulinzi imekuwa haina utulivu.
Yeah.
Inapoteza sana mipira kwa opponent. Kwa hiyo mimi naamini Marumo anaweza akapata mabao Sauzi. Inawezekana akapata mabao. Lakini mimi naamini Yanga ana uwezo wa kufunga mabao Sauzi. So that's why naona kwamba Yanga kama ameshaingia finali kwa mtazamo wangu.
Na kwa kusapoti hii anachokiongea Charles, mpaka jana Marumo wameruhusu goli 13 na wamefunga goli 14.
No. Yeah. 13 kwa 14. Kwa unaona uwiano hapo, kufunga wako vizuri lakini wanaruhusu.
14 wamefunga, 13 wameruhusu. Yanga mpaka jana wamefunga goli 13, wameruhusu goli 4 tu.
Yeah. Yeah.
Kwa unaweza kaona Yanga wanaweza kuzuia.
Na hivi karibuni pia katika michezo ya ugenini Yanga wamekuwa na matokeo mazuri ukitazama katika hatua ya makundi, lakini hiyo haiondoi maana na uhalisia kwamba huu mchezo mimi nakubaliana na Charles Abel, lakini pia mimi kwangu mpaka hivi sasa hii game naiweka 50-50.
Ndio hii ya pili sasa.
Yes, ya marudiano. Marumo kutoboa ama Yanga kutoboa, licha ya kwamba Yanga wana mtaji wa mabao mawili kufuzu.
Tunaongea kushinda au kufuzu.
Okay.
Manake ukishinda si ndio unafuzu?
Na unaweza ukashinda, Marumo anaweza kashinda 1-0, hajafuzu bado. Anaweza kashinda 3-2, 3-1, hajafuzu bado.
Yanga akishinda anafuzu, ila Marumo inabidi afunge mabao ya kutosha.
Yanga akishinda anafuzu. Yanga akishinda akisare anafuzu.
Yeah.
Akipoteza Yanga goli 1 anafuzu. Akipoteza goli 2 maana yake mchezo utaenda extra time 2-0.
Yeah.
Akipoteza 2-1 Yanga anafuzu. 3-1 Yanga anafuzu.
Yeah, sahihi.
Yes, kwa hiyo sasa naangalia kuwafunga Yanga goli 3 alafu wao wasitikise nyavu yako, ugumu unakuwepo pia kwa sababu Yanga wanaweza kutengeneza nafasi ugenini au nyumbani. Kumbuka mchezo ambao Yanga hakutikisa nyavu ugenini ni mchezo dhidi ya Monastiri peke yake ya 2-0.
Yeah, Monastiri na yeah.
Lakini na Bamako alifunga goli, na TP Mazembe kafunga goli,
Yeah.
Club Africain.
na Club Africain alifunga goli pia.
Yeah, yeah.
Na mechi gani Rivers kafunga, yani hizo nazongea zile za away.
Ni Zawei ndio.
Rivers kafunga goli. Wapi kwingine ambako alienda?
Ndio mzunguko huo.
Yes, michezo yote ambayo Yanga ameenda away amefunga goli kasoro mchezo mmoja tu dhidi ya Monastiri ambao ulipasua goli 2-0.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kaona Yanga wana rekodi nzuri pia ugenini.
Yeah. Na hiki Charles Abel na Anwar Binde ambacho Yanga wanakipata msimu huu hakijaja tu watu wameamka asubuhi na kupata haya mafanikio.
Sio bahati mbaya.
Sio bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya. Kwa nini nazungumza hivi? Yanga wana uhai kwenye ligi kuu ya kabumu nchini Tanzania, alama 3 tu za ubingwa.
Ndio.
Yanga mguu mmoja fainali kwenye shirikisho barani Afrika na dalili pia za kutinga hatua ya fainali Azam Sports Federation, kwa sababu hapo nusu fainali yoyote kati yake na Singida Big Stars anaweza kutinga hatua ya fainali. Lakini ukitazama pia katika uzani, Yanga wanapewa upatu mkubwa sana kutinga hatua ya fainali.
Ya fainali.
Kwa nini nimezungumza hivyo? Ukitazama katika